Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge amewataka viongozi na wananchi mkoani hapa kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ili iendelee kufanikisha miradi mbalimbali nchini. Akizungumza katika maadhimisho ya mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan kimkoa ambayo yamefanyika katika ukumbi wa Rasi Social mjini Singida, Dr. Mahenge amesema maendeleo yaliyopatikana ndani ya mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita ni mapinduzi makubwa.
Tunayoshuhudia ni mambo makubwa sana, wote ni mashahidi. Unaweza ukalinganisha tu hata katika nchi za ukanda huu tuliopo, tuangalia kinafanyika nini kwenye umeme na sisi tunafanya kitu gani kwenye barabara, kwenye maji, kwenye afya. Sisi tunafanya mapinduzi. Kama hoja ni maendeleo, basi mama ameweza na tumuunge mkono. Kama hoja ni maendeleo, maendeleo tunapata. Naomba tumuunge mkono ili tuendelee kupata maendeleo. Yapo maeneo, ziko nchi haya ambayo tunayaona sisi kwa mwaka mmoja yanaweza kupatikana ndani ya miaka 20, miaka 40. Kila wakichagua hawafanikiwi, wanabaki na miradi miwili mitatu. Sisi tunapata miradi mingi, bilioni 232 ya umeme, ya maji, ya afya, elimu. Kwenye mwaka mmoja tunafikia karibu kila kijiji ambacho kipo katika mkoa wetu. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais na serikali yake.
Wakizungumza na Wasafi Media, baadhi ya washiriki katika maadhimisho hayo wameipongeza serikali ya awamu ya sita kwa namna inavyotekeleza miradi mbalimbali katika maeneo yao.
Kwanza namshukuru sana mkuu wetu wa mkoa kwa kufanya maadhimisho haya ya mwaka mmoja ya kukumbuka shughuli alizozifanya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunaelewa kwa mwaka moja siku 65 baada ya kupita, Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa hasa katika halmashauri yangu. Nina uhakika mkubwa Rais kwa miradi ya maendeleo peke yake, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, sisi halmashauri ya Singida ametupatia shilingi bilioni 7 milioni 31 laki 414 elfu na 586 na senti 76. Hizi ni fedha ambazo tumezipata ndani ya mwaka moja, na ndani ya miaka mingi hatukuwahi kupata fedha nyingi kiasi hicho. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu kwa kutupatia zile fedha. Na ukijua sasa hivi bado tuna miezi miwili mbele, bajeti yetu ilikuwa na bilioni 11 ya miradi ya maendeleo. Kwa hiyo mpaka sasa tumepata zaidi ya bilioni 7. Kwa hiyo kwa maana hiyo, baada ya muda mchache nina imani hizo hela bilioni 4 zilizobaki rais anaweza akatimiza malengo yake. Kwa hiyo ninaamini ni rais mwema, lakini pia ni mwanamke jasiri na ana uwezo wa kufanya kazi na anajiamini na anatosha katika sehemu hiyo aliyopo kwa sasa.
Kwa jina naitwa Fatuma Masengi, ni jaji mstaafu. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa mama. Sio rais tu bali ni mama, na mambo yake ni makubwa ambayo anafanya, kila Mtanzania anajua. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie heri na baraka na aendelee kufanya hivyo. Kwa kweli amefanya kwa muda mfupi lakini ni mazuri mno. Tunamshukuru pia na mkuu wetu wa mkoa kwa kazi zake anazofanya na viongozi wote katika nchi ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Diana Mkumbo Chilolo, mbunge mstaafu, mwenyekiti wa AWT wa mkoa mstaafu na nafasi nyingine mbalimbali ikiwemo ujumbe wa NEC. Mkutano wa leo umekuwa mzuri sana. Umetuheshimisha mkoa wetu wa Singida kwa sababu umeeleza na kuainisha mazuri yote yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wetu wa CCM Taifa. Ni jambo la kushukuru Mungu tumepata rais mwanamke wa kwanza ambaye kwanza amewajali wanawake wenzake. Nafasi kubwa kubwa ameteua viongozi wanawake wakiwemo mawaziri, makatibu wakuu, mabalozi, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na nafasi zingine mbalimbali mpaka ngazi ya chini. Wanawake kwa kweli tumeheshimishwa sana.
Kwenye mafanikio haya makubwa, Mheshimiwa Rais pia kwenye kata yetu ya Unyianga ameupiga mwingi sana, kwa maana fedha za Uviko tumepokea madarasa mawili yenye thamani ya milioni 40, lakini kwenye zahanati tayari tumepokea milioni 50 za ukamilishaji wa zahanati ya Unyianga, tumepokea milioni 25 Kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma mawili shule ya msingi.
Kwa Ikungi nikiwa mwenyekiti wa kanisa ya Ikungi, pia nasema asante Mama Samia, asante serikali ya awamu ya sita kwa fedha nyingi ambazo zimekuja halmashauri ya Ikungi, kwa sababu ukizungumza habari ya idara ya afya ni fedha nyingi sana. Mojawapo vituo vya afya ambavyo vimepata fedha ni kituo cha afya cha Gilansoni, kituo cha afya cha Yumbu, kituo cha afya cha Tuntu, kituo cha afya cha Ilisia, Sepuka na Ihanja. Ni mabilioni ya hela imekuja.
Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.